And for that matter, I have to address our neighbors, Tanzania. That, sorry for, I can't address Tanzania in English. Let me do it in Kiswahili. Wenzetu wa Tanzania, yani nyinyi sijui mnataka nini? Eti mnasema mnatutaka sisi. Tanzania ni nani? In the world of football, Tanzania ni nani? Tanzania. Tanzania, kitu mjue, mpira haichezwi kwa Kiswahili. Kwanza hata mkivalia hizo jazi za blue msidhani nyinyi ni PSG, eti nyinyi ni Chelsea, eti mnasema sasa mnataka Harambee Stars nyinyi. Tanzania. Tanzania tutawafinya pole pole. Kwanza tunangojea hiyo mechi yetu na Tanzania ikuje mapema, na sasa hiyo mpira ipelekwe kule kwao. Hiyo mpira ipelekwe kule Tanzania, ndio tuwanyoroshe kule kwao, tuwafundishe kandanda. Sisi hapa kwetu baada ya kucheza ball ni milioni. Player kwaenda uwanjani after 90 minutes milioni. Sisi nyinyi huko Tanzania si mnapewa baiskeli. Samia Suluhu anawapea baiskeli. Alafu mko hapa online mnatuambia eti sisi mnaweza pigana na sisi. Aje Tanzania ipigane na sisi aje kwa football? Surely. Sisi vile tumefika sasa hivi Harambee Stars tunataka tu Arsenal. Tunataka tu Arsenal. Hatutaki timu nyingine, tunaweza cheza tu na Arsenal. Kwanza sisi hata sasa hivi tumeambia FIFA Harambee Stars ikienda kucheza kwanza tuhakikishe tumebaki watu 10 kabla game ianze. Kwa sababu tunajua kuna mchezaji mmoja ako na red card in waiting. Sasa Wakenya sisi tumekuwa watu wa kuheshimiwa. Tumekuwa tunahudumia hizo teams pole pole, na hivyo ndivyo tunawatumia onyo watu wa Tanzania, tutawafinya pole pole. Hamwezi kututisha nyinyi sisi. Sisi hapa tumeona maendeleo katika sports. Nikiongea na rais wetu William Samoei Ruto, what you have done has never been done before. The tricky part of what you have done is, will it continue? Because we had sports management which had got a lot of cartels, pesa zinatoka kule juu hazifiki players. Sasa tumeona pesa zinafikia players. And such empowerments are what we need. And we need empowerment in every sector. Sasa tunataka tu sasa watu wakienda uwanjani, hata wale wananunua tiketi na kuweka ili watu wengine wasipate, ondoeni hizo, serikali ondoa hizo. Tunataka tuende tushabikia Harambee Stars, watu waende kwa uwanja kama wako na furaha, sababu siku hizi tukienda kuona ball tuko na furaha, tutatoka na ushindi. Wale ambao walikuwa naongoza kitengo cha sports, kwanza kuna wale kama bado wako hai, wafuatwe, washikwe, waulizwe zile pesa walikuwa wamepewa kupelekea players zilienda wapi. Na tumeona kwamba lack of motivation ndio kumbe ilisababisha sisi tuweze kupigwa kila wakati. If such motivation can continue, match fixing will end. We shall not have match fixing in our sport department, and a nation will stand. Right now, we want government to establish a football academy at least in every county, so that we can have most of Adrian Kibet, akina Kariuki wakienda kucheza kule nje, pesa inakuja nchi kwa nchi, na familia hizo zinapata mapato ya kila siku. Tunataka sports iweze kufaidi wale ambao wanaocheza na hata wale zile familia zao. Hiyo ndio kitu tunataka tuone. Sasa kama hiyo rais umeanzisha mambo ya kuweka pesa katika mchezo, isiwe ni mambo ya CHAN peke yake. Tusione pesa ikiendelea katika CHAN peke yake. Tunataka FC Leopard pia hiyo pesa iende kwa FKF. Hiyo pesa ifike FC Leopard, pesa ifike Murang'a Seal, pesa ifike Sony Sugar, Gor Mahia, Bandari. Hizo club zote ziwe zinapata pesa, players wakuwe motivated. Watoto wetu waanze kucheza mpira wakiwa wachanga. Tunaona wachezaji kule Uingereza wanamaliza mchezo akiwa miaka 30. Na hapo mtu ame accumulate wealth, ameweka pesa zake vizuri, anaweza saidia familia yake na watoto wake. Sisi hapa mtoto mdogo akitoka kwenda kucheza, mzazi atamwambia wewe enda tuition, usiende kucheza mpira sababu mpira haulipi. Sasa hii tumeona milioni 1 dakika 90, milioni 1. Sasa hata.
Sasa hii hawa players wa Harambee Stars tunataka wanunuliwe wote waende, ili wengine pia waingie wachukue hizo nafasi waweze kupata hii milioni. Na rais, wale ambao wanaona kazi rais anafanya ya kusaidia wanaspoti, pia viongozi wengine pia waweke mikono pale. Hatutaki kusikia pesa za spoti zimeibwa. Hatutaki kusikia kwamba uwanja wa kuchezea watoto imeibwa. Hatutaki kusikia kwamba coach hawalipi. Tunataka kuona maendeleo katika Kenya hii. Kwa hivyo sisi tumejitayarisha, watoto wetu wako na nguvu za kutosha. Kenya yetu iko na nafasi nyingi sana ya kutengeneza uwanja wa kuchezea kwa watoto. Kila shule tuko na uwanja wa kuchezea. Kwa hivyo mambo mazuri tunapokea, mambo mazuri tunapongeza, na tunapongeza mambo ambayo yanaendelea mazuri katika nchi hii. Vitu ambavyo hatutaruhusu ni sasa wale viongozi ambao watakuja hapo baadaye waweze kuharibu mambo mazuri ambayo yameweza kuonekana. Kwa hivyo kupata pesa katika hii serikali pia tumeona ni kwamba inategemea unafanya nini. Kama umeamua kuwa mchezaji wa kandanda utapata pesa. Kama we ni mkimbiaji utapata pesa. Sasa wezi ndio hatutaki katika hii Kenya. Kwa hivyo rais, fanya kazi vizuri, na wale ambao wataingia na kuharibu mambo mazuri kama haya ndio upigane nao. Na hata sisi wananchi hatutanyamaza. Kama tutasikia kuna mtu anaiba uwanja wa kuchezea kwa watoto, hatutakubali. Football academies, Mr. President, that is a must. It must be done. How comes in Europe, children start to earn at the age of 14? And in Kenya, you go to the university, unakuja tena kukaa na wazazi after 25 years. Hauna kazi na hauna kila kitu. This country must change. And we have seen Kenyans are united towards sports. Tukiingia Kasarani, hakuna kuimba one time. Tuko tuna one goal, one match, 1 million. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio tunataka. Tanzania mtuheshimu. Na tunaitisha CHAN tukipatana na mechi na Tanzania. Tumesema tukipatana na mechi na Tanzania na hiyo mavazi yao ya blue, wanadhani wao ni PSG, Chelsea ama Real Madrid. Tutakumbana na wao humundu humundu na tutawapiga vizuri wa Tanzania. Mtajua mpira haichezwi kwa Kiswahili. Kwa hivyo tunapongeza Wakenya, tuwe kitu kimoja, tushabikie Harambee Stars na Kenya iende mbele pamoja. Asanteni.